Ulipo katika maonyesho haya ya 46 biashara kimataifa Dar es Salaam Sabasaba. Hapa nilipo hili ni niko ndani ya jengo la Shirika la Maendeleo ya Mafuta ya Petroli Tanzania TPDC. Kama unaweza kutazama hapa kuna miradi mingi sana ya kimkakati inayoendelea ikiwemo miradi ya gesi, na mwenyeji wangu ni afisa uhusiano wa TPDC. Bila shaka atajitambulisha hapa, alafu tutakuwa tukizungumza kwa kifupi tu kwa leo. Kwa wewe Mtanzania ambaye unatarajia kufika hapa katika maonyesho haya, utarajie kuona nini pengine kutoka TPDC? Kwanza hongereni kwa kushiriki na mko kwenye jengo zuri.
Asante sana. Shukrani sana.
Mwaka huu kuna nini?
Sisi mwaka huu tuna mambo mengi sana. Yeah. Na ukiangalia sasa hivi TPDC inazidi kujitanua katika kuhakikisha kwamba inaendelea na ile hari yake kuwa muhimili wa uchumi wa Tanzania. Tumekuja Sabasaba hapa niseme kukutana na wananchi na wadau mbalimbali. Unajua kuna mashirika, kuna makampuni mbalimbali, lakini raia ambao hili shirika la umma, kwa watu wana haki ya kupata taarifa kuhusu namna ambavyo TPDC inatumia kodi kuendeleza miradi ambayo mwisho wa siku ina tija kiuchumi kwa taifa. Kwa hiyo tunawahudumia wote, na sisi kama tunavyoitwa au tunavyojiita ni Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania. Tuna dhamana kubwa sana ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na nishati ya kutosha na ya uhakika, na pengine basi iweze kuwa hata gharama yake iweze kuwa kumudu, ili Watanzania waweze kuendelea na nishati ambayo Mungu anatujalia. Kwa hiyo tuna miradi mbalimbali ambayo tumekuja kuionyesha hapa. Tuna miradi ya mkondo wa juu, mkondo wa kati na mkondo wa chini. Mkondo wa juu tunamaanisha kwamba tunaendelea na shughuli za utafiti. Wananchi wakipita hapa wanapata nafasi ya kuona miradi yetu ya mkondo wa juu, ikiwepo ya Eyasi Wembere ambayo tunatafuta mafuta, kitalu ambacho kiko katika mikoa ya Singida, Arusha, Manyara, Tabora na Simiyu. Lakini pia tuna shughuli nyingine katika kitalu cha Mnazi Bay North, Songo Songo Magharibi na maeneo mengine ya mkondo wa juu ambayo tunafanya utafiti. Lengo ya utafiti huu ni kuendelea kuongeza kiwango cha gesi asilia ambacho mpaka sasa hivi tunacho na kinatusaidia sana kwenye kujenga uchumi wa nchi, lakini pia kuweza pengine kugundua mafuta basi ili tuweze kujitegemea katika nishati ya mafuta. Lakini pia tuna miradi ya kimkakati. Ya Wembere ni mojawapo, lakini pia tuna mradi wa bomba la mafuta kutoka Uganda mpaka Tanga EACOP, bomba ambalo sisi serikali imetupa dhamana ya kusimamia maslahi yake katika maana kwamba kuwekeza asilimia 15 kwenye ujenzi wa mradi, lakini pia kuweza kusimamia shughuli nzima za uendeshaji wa mradi katika kipindi cha ujenzi na hata baadaye kwenye uendeshaji, ili maslahi basi ya taifa yaweze kuwepo na tuweze kuona mafanikio.
Hoima.
Lakini pamoja na huo uko mradi wa LNG, mradi ambao nafikiri juzi juzi hapa mmeshuhudia Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu akishuhudia utiaji saini wa mkataba wa tunasema HGA, Host Government Agreement. Mradi huu unatekelezwa Lindi, eneo la Likong'o. Lengo ni kusindika gesi kuweza kuuza kwenye masoko ya dunia, lakini pia kiasi cha gesi kitatumika pia kwenye soko la ndani sisi kama TPDC na kuweza kuwauzia wenzetu nchi za jirani. Tuna miradi ya kusambaza gesi majumbani, viwandani na kwenye magari. Miradi hii inalenga kupata nishati mbadala ambayo itapunguza kwanza uchafuzi wa hali ya hewa, kwa sababu gesi asilia ni safi zaidi ukilinganisha na nishati nyingine za fossil fuels. Lakini kingine ni kwamba upatikanaji wake ni wa uhakika. Kwa hiyo tunafanya hiyo miradi pia.
Ndio mapinduzi makubwa hayo, lakini kuelekea mapinduzi ya nne ya viwanda bila shaka. Sasa yapo mengi kwa wewe mwananchi kuweza kuja kupata elimu sahihi ya kufahamu. Najua hivi sasa kitu kinachoendelea hivi sasa kwa wananchi ni kuhusiana na gesi, hasa katika matumizi ya magari. Hilo ni swali muhimu sana ambalo unaweza ukafika hapa katika maonesho haya ya Sabasaba na ukaweza kupata elimu sahihi kabisa. Mi kwa sasa hivi Francis, ni kuache endelee na majukumu mengine.
Nashukuru sana.